Serikali imetoa ufafanuzi kuhusu malalamiko ya raia wa Nigeria kunusurika kubakwa huku wakiibiwa fedha alipokwenda kutalii visiwani Zanzibar, ikisema ni hujuma dhidi ya sekta ya utalii visiwani. Malalamiko hayo yalitolewa na Zainabu Oladehinde mwenye umri wa miaka 24 kwenye ukurasa wake wa Twitter akidai kunusurika kubakwa usiku wa manane alipokuwa amelala katika hoteli ya Warene visiwani Zanzibar alipokwenda kusherehekea miaka 23 ya kuzaliwa kwake. Tukio hili lilitokea Aprili 2021, lakini sikuwa na uwezo wa kueleza sababu nimekuwa katika matibabu ya kisaikolojia kwa mwaka mzima kutokana na kumbukumbu za mkasa huu, aliandika Zainabu kwenye ukurasa wake wa Twitter. Awali kamisheni ya utalii visiwani Zanzibar ilisema imeshtushwa na kukerwa na tukio hilo na inafanya uchunguzi kisha itatoa ripoti kamili. Kwa niaba ya Wizara ya Utalii na Malikale, tunapenda kuwataarifu wageni wetu kuwa aina hii ya mapokezi sio utaratibu na ukarimu wa Wazanzibari. Hatukubaliani nao, tunafuatilia kwa karibu, ilisema taarifa hiyo. Lakini mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ilipo hoteli hiyo, Ayubu Muhammad Muhammad, alisema mgogoro ulianza dada huyo alipotakiwa kulipa fedha za siku 6 alizosema angeishi hotelini hapo, kwani siku ya kwanza alipoingia hakulipa, hivyo kesho yake akadaiwa. Aliwapa wahudumu kadi ya benki lakini haikuwa na kitu, ikabidi wamrudishie na kumweleza. Kesho yake ndiyo alianza kuibuka na madai ya kubakwa na kuibiwa, lakini wahudumu wanasema usiku wake alirudi hotelini akiwa amelewa sana. Mwenyekiti huyo wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa alisema hata alipokwenda polisi, mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Sadifu Juma Hamis alienda kusaidia. Yule mtuhumiwa aliyemhisi kumfanyia hayo alikamatwa na kupelekwa polisi na Zainab alihamishiwa katika hoteli kutoka hoteli ya Warene kwenda Next Paradise iliyopo Mchangani. Katika hoteli mpya aliyohamishiwa, alisema serikali ilimlipia gharama zote kwa wiki 2 ili akamilishe ufuatiliaji wa kesi yake na alipewa mawakili wawili kusimamia. Alisema baada ya polisi kukamilisha uchunguzi, jarada lilipelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Katika jarada lile, Zainabu alisema anaweza kumtambua mtuhumiwa kwa harufu ya mwili wake. DPP alitaka viongezwe vielelezo zaidi. Zainabu alikataa kwenda polisi, akataka kuondoka nchini kurudi kwao Nigeria. Kabla hajaondoka kurudi Nigeria, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kaskazini A ilimpa shilingi 300,000 kwa ajili ya kujikimu safarini. Mkuu huyo wa mkoa alidokeza kuwa wameanza kufanya uchambuzi utakaozihusisha mamlaka zote zilizotajwa kabla ya ripoti kamili itakayojibu tuhuma hizo. Hiyo ni moja kati ya stori ambazo zimekuwa ni gumzo katika wiki hii kuhusu dada huyo wa Kinigeria ambaye aliibua malalamiko ya kunusurika kubakwa na kuibiwa fedha zake alipokwenda kutalii visiwani Zanzibar. Na hayo ni malalamiko ambayo alitoa taarifa kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter, na hiyo ni moja kati ya stori ambazo zilimake headlines na vyombo mbalimbali vya dunia kama BBC pia waliripoti kuhusiana na tukio hilo. Mimi naitwa Erasto Mashauri na hii hapa ni EMTV.